Haya, kumekucha. Kumekucha ndugu yangu.
Ndio.
Tuendelee.
Mr. Rami, bana, tuko hapa katika chuo cha elimu ya biashara CBE. Na leo hii tunatafuta ajira.
Ajira, ajira. Ajira.
Vijana wanatafuta ajira. Na leo tumebahatika kukutana na dada yetu hapa ili tuweze kumhoji baadhi ya mambo ambayo anaweza katumulikia katika kipindi chetu cha Nishati ya Elimu.
Dada yetu. Okay. Sawa.
Labda tu kabla sijaendelea, ningependa tumfahamu kwa jina lake.
Okay.
Unaitwa nani?
Naitwa Zainab Kihange, mwanafunzi wa mwaka wa pili uhasibu.
Unasoma uhasibu, mambo ya fedha, mambo ya mchuzi, mambo ya mchuzi.
Uhasibu.
Basi sisi tunashukuru kuwa na wewe kwa nyakati kama hizi. Ningependa kukuuliza wewe upo katika serikali ya wanafunzi kwa maana ya serikali ya wanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara.
Ndiyo.
Ni nani kwenye serikali ya wanafunzi?
Ni katibu katika Wizara ya Michezo.
Wizara ya Michezo.
Za michezo.
Katika katibu kwenye nafasi ya Wizara ya Michezo, ni nini changamoto ambayo pengine unakutana nayo katika utekelezaji wa majukumu yako?
Sahihi kabisa.
Aha. Kwa mfano, tukiwa tunataka kutengeneza shughuli yetu, then tukawa tunataka tukamwalike kiongozi mkubwa kidogo.
Ndio. Ndio. Mfano labda mkuu wa mkoa.
Mkuu wa mkoa Senya
Mfano mkuu wa mkoa.
Si ndio mkubwa kwenye mkoa?
Mule.
Ndiyo.
Kiongozi mkubwa kwenye mkoa ni mkuu wa mkoa.
Ni mkuu wa mkoa.
Senya Mule, Rosemary Senya Mule.
Anaitwa nani? Dodoma hii. Ndio, twende.
Tunaandika zile proposal za kwenda kumwalika mkuu wa mkoa, lakini tukifika pale wanaanza kutuambia kweli kitu kama hichi ni cha kumwalika mkuu wa mkoa.
Ndio. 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 Kwa mfano kitu gani labda mliandaa?
Kwa mfano shindano la Mr and Miss CBE.
Mr. and Mr.
Mr and Miss CBE.
CBE. Okay, ndio.
Tunasema tumwalike mkuu wa mkoa awe kama mgeni rasmi kwenye shughuli yetu.
Ndio. Ndio.
Then tunafika pale proposals nini, tunakutana na watu wanatuambia kwamba hili jambo ni la kumwalika mkuu wa mkoa kweli.
Yaani kwamba wanawabedha au wanawabeza.
Au ratiba inakuwa ni ngumu ya kuonana naye, si ndio?
Yani ni kama sio kitu kikubwa yani cha kuweza kumwalika mkuu wa mkoa.
Yaani ni kwamba kuna watu wanawakuta pale wamenyuka tai kama hivi, kama hizi, kama sisi.
Kama hivi, kama sisi.
Wamekula tai, wamekaa kwenye viti vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wanawaambia nyinyi vijana mna jambo la Miss and Mr.
Okay.
CBE ndio linawafanya mje kutoa mwaliko kwa mkuu wa mkoa.
Okay. Wakati moja kati ya majukumu mengine ya mkuu wa mkoa ni kutembelea na kuhudhuria kuangalia shughuli za mkoa zinavyoendelea, lakini pia kupokea mialiko kama hiyo.
Jambo la kwanza tu, ukiacha tu kutembelea, wanachuo ni sehemu ya jamii.
Sahihi kabisa.
Ni kama ambavyo pengine mkoa una jambo, unawalika wanavyuo mbalimbali wanaenda. Kuna wao kumbe wanapenda wamwalike mkuu wao, bosi wa mkoa ambaye anamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wamuone kiongozi, ndiyo boss wa mkoa. Sahihi kabisa.
Lakini katika kufanya harakati za kwenda kumuona wanakutana na hivyo vigingi na ugumu.
Ugumu.
Unakuta kuna watu wamekaa pale wamevaa nguo za vitenge, wamekula moka, wamekula miwani, wanawakatisha vijana tamaa ya kumuona.
Ndio. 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 Na wao wanatamani kumuona.
Lakini sasa shida inakuja kwamba hii mimi nimeona kama kidogo kuna ukakasi. Wewe unajisikiaje pengine unapokutana na ugumu kama huo?
Hayo mambo kwa kweli yana disappoint, na mtu unakuwa tayari mmeshajiandaa, labda tunahitaji kumuona mkuu wa mkoa, then mambo yanakuwa sio hivyo, kwa kweli inakata morali hata kufanya vitu vya michezo.
Inakata morali. Wewe unajiona kama haupo
Ya umuhimu wa kuwa na mkuu wa mkoa yani.
sehemu mkuu wa mkoa. Unajiona kama hauna thamani ya kumuona kiongozi wako.
Sasa Kaswalula, nataka tukiachana na hilo sasa. Hebu tuende kwenye ile mada yetu kuu ya leo ya kwamba ni kwa nini unafikiri kuna kuwaga na wimbi kubwa la vijana kukosa ajira mara baada ya kumaliza chuo?
Sasa
Shida ni nini? Je, wanafunzi wanakosa ubunifu pindi wanapokuwa chuo, ya kwamba kutafakari kwamba anapomaliza chuo nini nikafanye? Shida ni nini hapa? Hebu tusikie mawazo ya Bilia.
Eti unaweza kusemaje hapo kwamba wanafunzi wanasoma, mwisho wa siku waende wapi?
Pata ajira.
Wapi?
Lakini wengi sio kwamba wanakuwa wanakosa ubunifu, hapana.
Wakapata ajira wapi? Wakapata ajira wapi?
Kupata ajira serikalini au kujiajiri wenyewe.
Serikali ya wapi?
Lakini sio kwamba eti wanakuwa wamekosa ubunifu, hapana. Unakuta mwanafunzi ana ubunifu, labda akimaliza ajiendeleze mwenyewe kiajira, labda kibiashara, kinini. Changamoto zinakuwa nyingi. Kwa mfano mtu anataka kuanzisha biashara lakini hana mtaji, au ana ajira, anafanya interviews nyingi, lakini wahitaji ni wengi zaidi kuliko kazi.
Kwa hiyo wewe Ombi lako kuu kwa serikali katika masuala zima ya ajira ni lipi?
Wajaribu kuangalia tu vijana wote wanaomaliza chuo, sio lazima ukute mtu mwenye experience. Labda mimi natoka kumaliza chuo afu naambiwa kufanya hii kazi labda una experience ya miaka 8. Mimi nitawezaje kufanya, yani nitawezaje kwenda?
Nimepata swali, nimepata swali, nimepata swali.
Pata swali. Lakini kaswali kabla hujauliza swali lako.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, nimepata swali la msingi. Huyu dada yetu amezungumzia experience. Umezungumzia experience.
Ndio.
Sasa experience unayoizungumzia, hebu naomba unifafanulie.
Ndio.
Experience. Unaposema experience maana yako ni ipi?
Yaani kwamba labda mimi niweze kukuajiri wewe kuwa sehemu fulani, inabidi uwe umefanya kazi sehemu nyingine kwa muda wa miaka labda 8 au miaka 5.
Kwa maana yake inavyoonyesha ujumbe anaopata sasa mimi hapa kwamba
Okay.
experience ndo sehemu au unaweza kusema kipande ambacho kinawapelekea wanavyuo wanapohitimu kupata changamoto ya kupata nini?
Ajira ni moja kati ya
Ajira. Lakini tukija kwenye hali halisi, Mr. Rami, nikuulize na wewe swali kwamba unadhani experience ni ile miaka ya mtu alivyokaa kazini au experience ni skill ya mtu alionayo kichwani pamoja na kuamini katika development, kwa maana ya kwamba mtu anapokuwa na kazi kila siku anajifunza, ngoja kwanza, kila siku anajifunza, kila siku anajifunza, na ukizingatia teknolojia imekuwa, mambo yanabadilika, kila leo yanabadilika.
Sahihi. Okay. Mimi hapo. Okay.
Sasa hawa watu wanapokuwa wanazungumzia experience, kwa picha nayoipata, kuna watu unaweza ukakuta wapo ofisini kule wanazungumzia experience.
Experience.
Experience. Watu hawa yanapotaka kutokea mabadiliko, changes za mifumo, wanakuwa reluctant sana, kwa sababu wao wanaamini katika experience. Sasa watakapokuwa wanataka kubadilishiwa mfumo, lazima wapinge mabadiliko, kwa sababu wanaona kama mabadiliko kwao ni threat.
Oh. Kwamba kuna watu watakuja
Ukiacha tu kuja, wanaona kwamba mabadiliko kwao ni threat.
Okay.
Yaani kuna maarifa, kuna skili walizokuwepo nazo kwa miaka waliokaa. Sasa tukibadilisha mfumo, wanaona kama kwanza sasa watakuwa ni wapya, changamoto za utekelezaji wa majukumu yao zitakuwa kubwa, na ndio hao watu tunawaona wanapinga mabadiliko.
Okay. Labda hoja, labda mimi nikirudi katika hoja ambayo bibi hapa alitoa, labda nikisema labda ni soon, sijui sisemi kama nakaa upande, lakini labda wao kuna labda madam namna hivyo ambavyo umezungumziwa kwa maanisha kwamba mwanafunzi unatoka fresh from school, from college au university, si ndio? Leo hii unachukulia umepewa ujuzi wa tusemeje, sio practical bali ujuzi wa kimaarifa zaidi ya kufundishwa kuliko kutekeleza, si ndio? Kwa hiyo wewe unapochukulia mfano unasomea nini mamangu?
uhasibu.
Uhasibu. Unapomchukua huyu kumkalisha labda afanye hesabu labda za kampuni X, unampa kazi ambayo yeye mwenyewe hana experience nayo, pengine unaogopa anaweza kachanganya mafaili.
Sasa shida inakuja kwamba unataka huyo akimaliza akae mtaani miaka 8 bila kufanya kazi ili apate experience. Yaani bila kufanya, yani hafanyi kazi alafu apate experience. Kwa sababu akienda kwenye kampuni X inamwambia experience. Akienda sehemu fulani experience. Sasa hiyo experience si ndio amemaliza chuo?
Labda kigezo ni ile field labda.
Sasa fields waga wanaenda. Fields wanaenda au amwendi?
Tunaenda field.
Si wanaenda? Sasa maana yake experience inayotakiwa kwamba huyu akae mtaani mwaka wa kwanza, wa pili mpaka mwaka wa 8.
Okay.
Ikifika miaka 8 ndo atakuwa amepata experience bila kufanya kazi.
Kumbe basi hapo hamna sababu.
Sijajua.
Okay.
Wewe madam, kwa mfano leo ukapewa nafasi kwamba mpo watu 1000 au
Ndio.
Okay.
wanachuo 1000 mmeitwa sehemu kwenye interview. Sawa? Mnadahiliwa kwenye nafasi fulani fulani. Pengine ni nini ambacho wewe unaweza kuwashawishi kwa ajili na wengine na wenzako ambao upo nao, kama ni 900, kama ni 500 wasiwaajiri wa kuajiri wewe. Unaweza kuwashawishi vipi kwamba kwa nini wakuajiri wewe wakati wahasibu mpo 1000? Kwa nini wewe?
Hapo kwanza mpaka tunaitwa interview inamaanisha tutafanya mitihani. Watajua capacity yako ya mtihani.
Yani mimi nachomaanisha ni kwamba wewe si unasoma?
Ndio.
Unataka au nikuulize, nibadilishe swali sasa.
Sahihi.
Unajipambanuaje kwa wanafunzi wanaosoma uhasibu ambao ni maelfu ya wanafunzi kwa nchi nzima? Unajipambanua vipi pamoja na kusoma uhasibu? Ni nini cha ziada ambacho wewe unacho
Specialist.
ambacho kitawashawishi makampuni au serikali kuajiri?
Wewe.
Okay. Naweza kusema soft skills.
Soft skills.
Yeah.
Soft skills inakuwa imecombine vitu vingi. Kwa mfano communication skills.
Inakuwa ni laini hiyo skill.
No, sio laini, sio skill laini, hapana. Soft skills ni kama communication, jinsi ya kuongea na watu.
Ni kama au ni communication.
Niko yani vitu vya ambavyo viko kwenye soft skills.
Hebu nitajie vitu ambavyo viko kwenye soft skill.
Communications, team working, timing, perfect, yani unafanyaje
Yes. Yes. Yes.
Sasa kwa Salula tusiende mbali.
mambo yako.
Sikiliza, tusiende mbali.
Sio kwamba tusiende mbali. Huyu anataka kuajiriwa. Sasa tunataka tuone alicho nacho cha ziada ambacho kitatushawishi sisi tumwajiri.
Ndio kama hizo soft skills.
Unazo?
Yeah,
Hebu tuelezee kwa ufupi kwa mfano communication.
yani jinsi ya kucommunicate na mtu. Kama mhasibu, mtu anapokuja kukuprofound akiwa na matatizo yake, au labda watu wanapokuja wakaguzi kukagua mahesabu yako, how do you deal with them? How do you communicate with them?
Sasa kwa Salula tusitoke mbali ya mada yetu.
Hizo ndo ninachomaanisha.
Unafikiri nini kifanyike ili kasumba hii ya ajira iweze kusuluhisha ikae sawa, wanafunzi waweze kuajiriwa? Nini kifanyike?
Na wapi na nani? Au serikali ifanye nini? Unashauri nini serikali?
Tusimguide serikali kwa ujumla.
Tumguide serikali na hata huko kwenye nyingine kwenye private.
Okay.
Kwamba manake hapo ajira ni private sector na public sector.
Okay.
Unawashauri nini ili waweze kumudu huu mchakato wa ugonjwa wa ajira?
Wa ajira.
Watupe vijana nafasi, wajaribu kutuona na sisi kama tunaweza, ili watupe nafasi na sisi tuende kwenye kampuni mbalimbali tukaonyeshe uwezo wetu, sio kwamba
Unahisi kwamba huwa hampewi nafasi?
Kwa hiyo kumbe unanyimwa nafasi.
Kumbe wananyimwa nafasi.
Kumbe unanyimwa nafasi.
na kwenye ile point ya experience.
Okay.
Kwani wasilazimishe kwamba mpaka mtu huo umeshafanya sehemu nyingi nyingi ndo uende ukaajiliwe.
Okay. Manake unaamini kwamba unaamini katika development, unaamini katika growth.
Watupe nafasi. Mimi siwezi kupata experience bila kupelekwa sehemu nikafanya ili nipate experience.
Umeona?
Bwana, hapo tuwapushie hapo.
Hiyo imeenda.
Hiyo imeenda.